Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea asubuhi taarifa ambayo ilikuwa inamhusu Diamond kuweza kumposti Q Chillah, Q Chief kwenye akaunti yake ya Instagram, na alikuwa anasikiliza zile ngoma zake, anipende nimpende, awe wako awe wangu maishani, shida zangu ziwe zake, na kusema kwamba huyu bwana Diamond akaja akasema kwamba Q Chillah ndo msanii wake pendwa wakati wote na nyimbo zake ndo nyimbo zake pendwa wakati wote, na akasema no matter what.
Okay. Shida zangu ziwe zake. Mm. Mm. Mm.
Sasa wadaku bwana,
Yep. Wakaingia kazini.
Wadaku wakaingia kazini na kuja na kuanza kushambulia.
Mm.
Wengine wanasema eti Diamond anatafuta attention kupitia Q Chief.
Chifu
Eti ameona kiki hamna, sasa ameamua arudi, kwa hivyo
inabidi atembee na Q Chief kwamba ndo kiki sasa hivi, kwamba kwa sababu Q Chief alilalamika sana juzi kati, analalamika mambo ya kumweka kwenye bango kwamba ni msanii ambaye atakuwepo ana perform siku hiyo tumewasha na Tigo, afu akutokea na mshikaji akalalamika sana. Sasa hivi nikionekana afanya hivi basi nitashika watu kwamba anatafuta kiki jamani.
Anatafuta kiki. Huyu hapa akasema kwamba huu sasa ni unafiki wa kiwango cha alama jamani. Sasa Q Chillah ataweka wapi sura yake jamani? Ongea sasa kwamba inajua nyie wanafiki bwana, mna ugonjwa wa kuhaha, yaani huo unaitwa ni muhaho. Ongea sasa kwamba Diamond anamkubali sana Q Chillah, lakini mshikaji ni mkorofi sana.
Q Chillah.
Na hivyo kama ni mkorofi jamaa lilitukana.
Wow. Wasanii wa zamani wakana walikuwa na wakorofi wote.
Nakumbuka kipindi kwanza anatoa nanili alivyokuwa anatukana.
Alikuwa anatukana vitu vya kwa hasira sana yani, alikuwa mshikaji kama mind sana. Inaonekana mshikaji kweli ni mkorofi, au wasanii wa zamani wote ni wakorofi. Maana zamani wote walikuwa kina Dudu Baya wakorofi, walikuwa wanapigana kina wote yani zamani kina Chidi Benz yani wale mkorofi yani wa zamani ndio maana kina P-Funk.
Kina Chidi Benz. Ukimwangalia Matonya ni mkorofi. Chida ukiangalia kina TID.
Wote wale washikaji wote hawaeleweki yani, ndio unajikuta hata wakina producer, maproducer wa zamani kama kina P-Funk Majani inabidi nayo anunda kwa sababu anaowasimamia wasanii wanaokuja kwake ni Nunda. Kwa hiyo ukizingua ngumi zinarushwa. Kwa hiyo P-Funk naye akabidi sasa nyie inabidi muwe chini.
TID anaonekana mkorofi sana.
Ya TID nayo anaonekana mkorofi korofi sana yule.
Lakini yani hao wasanii bwana wakorofi wenyewe nadhani kwenye wakisha wakosea.
Yeah, lakini mambo mengine wanakuwa wastaarabu tu, watu wenye busara zao.
Fresh nini poa nini.
Maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo lakini ni ilikuwa ni moto.
Ukishajichanganya.
Hapo unaweza kuchezea mabanzi ya kutosha. Kwa hiyo maana yake kwamba mshikaji ni mkorofi, Mondi ila anamkubali toka zamani.
Unaona? Huyu mwingine akasema kwamba alafu utasikia eti Harmonize mnafiki. Leo hii ni nini sasa hiki? Anasema kwamba tena huu ni unafiki tena wa damu kabisa. Alafu kwa hiyo na yeye anatafuta attention kwa huyo jamaa. I hate this guy. Unaona kwamba eti Diamond anatafuta attention kwa huyo jamaa, kwamba huu ni unafiki wa kiwango cha alama.
Da. Attention kwa
Eti watu walisema Harmonize mnafiki.
Harmonize ndo anafanya unafiki, ni anawanafikia. Alafu anaweza kama vile anakuwa anaongea vitu kama vile anawapenda, kumbe anawanafikia. Kwa hiyo kumbe Mondi ndo mnafiki wa hatari jamani.
Kwamba yeye pia hapo ameonekana anampenda, lakini kumbe
Anampenda kumbe hamna kitu chochote. Lakini Mondi hana kosa. Yaani kwa sababu kosa la Diamond na Q Chillah huenda tu ni swala la wale waliokuwa wanatoa taarifa kwa wapiga.
alafu kukuta hata labda kuona wasanii eti au yeye kama bosi lazima apelekee.
Yeah. Kwa sababu mimi majina kwamba ni hao na hao.
Yeye kama bosi lazima apelekee. Kwamba hawa ndo walio watakuwa kuwepo bosi.
Lakini jukumu la huenda la kuwapa taarifa kwamba sio nini uongozi, huenda sio Mondi, kuna aliyekuwa anatoa taarifa kwamba sio uongozi na hivi na hivi, labda aliyekabidhiwa hilo jukumu ndio kwa kulaumiwa.
Labda alisahau sasa. Huyu mwingine anasema kwamba kwendruko nenda ukaungane huko na mapanya wenzako. Anasema kwamba acha kumchukia Diamond hapa. Kwa sababu kwamba na sisi tunawachukia hivyo hivyo panyabuku nyie. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anatafuta angalau trending na yeye Diamond.
Jamani, kwa Mondi asina kutafuta kiki na wa kufanya kiki ili aweze kutrend. Mbona hatari sana. Mondi sasa hii mbona ndogo sana.
Kwani Diamond afanyage kiki ile trend?
Ya kusikiza nyimbo ya nani ya Q Chillah. Hiyo ni ndogo sana. Mondi kama akiamua kufanya kiki sana, tengeneza kiki bonge la kiki kweli. Yaani kiki kiasi kwamba inakata wiki nzima. Sasa hii ndogo hii afu naweka Insta story. Kiki anaamua ana post kabisa pap. Alafu anaandika ujumbe mrefu, alafu anaisikilizia sasa wiki nzima mnaweza kupigana nayo. Lakini haka kadogo tu kakuweka hivi masaa 24 kanatoweka, wewe mwenyewe anaamua anakatoa.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hivi wajua nini kuhusu kutrend wewe? Chibu trending inamfuata mwenyewe mzee.
Sio yeye kutafuta kutrendi.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu kijana ana akili nyingi sana Diamond.
Kwa kamua wenda kashamalizana naye mshikaji, kashamalizana na blaza Kiuchila, kwamba blaza yaishe bana, blaza kwani shilingi ngapi blaza? Nikuchekie shilingi ngapi? Leta hela kadhaa mdogo, mambo yaishe blaza, unajua sio vizuri. Kwa sababu unajua mshikaji alimind mpaka akawa anatukana watu akasema hivi, hadi umefikia tu kutukana simu kama vipi, mfungulie mashtaka sasa, mashtaka tena. Jamaa alikuwa anadai haki yake. Unajua kila mtu aga anadai kwa aina yake. Kuna mwingine anadai kwa kupaniki, kuna mwingine anadai kwa ustaarabu, kuna mwingine kila mtu aga anadai kwa aina yake. Kwa hiyo kule kutukana ni panic tu zile, kwamba watu mkwambia huyu bana alikuwa na hasira.
Hasira.
Kwa kuna kila mtu aga na tempa yake. Huyu hapa anadai hivi kwa kupanic, huyu hapa anadai
Kwamba huyu akikasirika huyu anatukanaga.
huyu anatukanaga. Kwa hiyo ni hivyo, kila mtu aga yupo ameumbwa, yani by nature yuko hivyo.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani nyie ndo maana ni wagombanishi wa wasanii.
Wanani sawa tena?
Kina Diamond.
Okay, kama yeye ndo chanzo kinaweza ikawa
Kwa sasa kwamba kiki kwisha habari yake, kabaki Konde Boy tu.
jini. Kwa hata afanyeje sasa hivi hamna kiki.
Anahaha kuhangaika naye kutafuta kiki.
Kutafuta kiki jamani.
Kwa sasa kwamba huyo kiki zimeisha, mmeishiwa kazi kutapatapa tu. Alafu huyo jamaa mnafiki mkubwa sana, hadi sijawahi ona kwamba ni mnafiki mkubwa sana, sijawahi ona. Ndio maana mimi namchukia.
Kama Diamond.
Huyu anajiita ni rafiki wa tembo.
Kwamba ni Mondi ni mnafiki mkubwa sana. Hajawahi kumpenda. Sasa ndio hivyo. Kwa sababu yeye si yuko upande wa pili.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba huu ndo unaitwa unafiki Pro Max. Kwa sababu kwamba hii nimeipenda tena, nimeipenda sana kwa sababu juzi tu hapa Kiuchila aliongea sana kisa jina limeonekana, lakini kwenye show hakuwepo wala hakuwa na taarifa, ila Chibu kaposti kuonesha kuwa wala hana bifu naye wala hakumaindi alivyotukanwa yeye na management yake, kwamba wala hakumaindi alivyotukanwa yeye pamoja na management yake. So naamini hili kwamba so naamini hii ndo njia sahihi ya kuishi jamani.
Okay. Kwa yeye kamsifu Mondi kwamba alichokifanya kiko poa. Kwa sababu mshikaji unajua alimind sana na akatukana vitu, alitukana sana unajua ile post ya pili. Acha ile ya kwanza aliongea nini afu akaja akaongea tena sasa mara ya pili. Alitukana sana. Kwa hiyo kama mshikaji angewa kumind, wangemind, lakini washikaji lakini wakasema sasa akatutukana, kwa nini asingeomba kwa bila kupanic, kwa kilo safi, anafikia hatua mpaka ya kwanza kuongea matusi kama haya sio fresh.
Management hata ukaenda hata pasatete kiro safi.
Kwa hiyo ni vizuri pia Mondi kufanya hivyo ili kuweka mambo sawa. Unajua kwa na mabifu na wasanii sio ushikaji. Kila mtu bifu, kila siku unaona bifu fulani, unaona bifu na fulani, kwa sio poa.
Sasa kwamba kwa hiyo Diamond haruhusiwi kusikiliza ngoma za Chila. Akisikiliza tu anatafuta kiki. Kwa sababu kwamba ameamua aje na kiki. Chezea Konde Boy wewe.
Jamani, hatari.
Kwa hiyo hata wanaamini ni kiki.
Wamee ni kiki. Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.